Bana, mnyama anapumua vizuri kweli kweli, anasubiri nani atashinda kati ya uhamiaji ama Libya, nani atakutana naye ili aweze kumpiga alafu aingie zake makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. E bana, mnyama yeye anzi ile hatua ya awali, anasubiri hatua inayofuata. Ngumi akimpiga mtu moja kwa moja anaingia kwenye hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Hivyo ndivyo ambavyo wanajitamba na ukubwa wao barani Afrika. Karibu kunako show za Data Sports. Mimi naitwa Nicholas John. Ukiniita Cisco utakuwa umefanya vyema mno, lakini taarifa njema bwana, kabla sijazungumza chochote na Dominic mwana wa Salamba juu ya Kipingo Enterprises. Hawa ni mabingwa wa kutengeneza muonekano wako wa nyumba ubaki kuwa bora muda wote. Nyumba yako inashikwa na fungus, lakini kama haitoshi nyumba yako bwana ulipojenga kuna asili ya chumvi chumvi pamoja na magadi, rangi ikae ukutani, shughuli zimekaa tofauti, basi waone watakupatia kitu kizuri mno. Lakini kama haitoshi, uende na kisima chako bwana umekitengeneza vizuri. Kazi ya kisima ni kutunza maji, lakini cha kwako kinavujisha maji, usihangaike. Lakini wako watu ambao wanajenga nyumba za kisasa wanazipaua bati iko kwa ndani haionekani, mvua ikinyesha kama wako nje. Bana, Kipingo Enterprises wanakupa kitu kinachoitwa Kipsil Finish PVA. Ni kiboko kabisa hiyo, utaskim na mambo yatakuwa mazuri mno. Skim nyumba yako, lakini pia unaweza kuskim kwenye kisima chako bila kusahau kwenye ile bati ya kisauzi sauzi ile, basi mambo yatakuwa mazuri mno. Waone hao ili uweze kunusuru maisha yako, maana nyumba ni maisha na familia ukuzwa, unenepa, ustawi na nyumba iliyoko bora. Karibu mwana michezo mwanza, tuzungumze na Dominic Salamba. Mambo vipi bro?
Mimi niko vizuri.
Uko njema?
Vizuri kabisa.
Mnyama yeye ametulia, anamsubiri Libya au uhamiaji. Hatua ya kwanza anawacha wale wengine wacheze, yeye anasubiria hatua yake ya pili. Nafasi ya mnyama kwenye maboresho ya kikosi chake na jinsi ambavyo amepangwa shirikisho, na yeye tunaweza kumuona kwenye fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Nafikiri sio rahisi. Sio rahisi kwa sababu kwanza utaangalia ni kama vile wameanza upya. Simba kama kwa timu ambayo inafanya usajili zaidi ya watu 10, maana yake imeamua kuanza upya.
Okay.
Kwa hiyo wanakuja na project ambayo ni kama una reshuffle kwa maana staffing wako wale, lakini pia wana mwalimu mpya.
Yes.
Naye pia sawa ana experience kubwa kama kocha mkuu, ana experience kuwa kama kocha msaidizi.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo kupewa majukumu ya kocha mkuu ni vitu viwili tofauti wakati mwingine. Kwa hiyo wote hawana experience.
Tofauti, okay. Ndio.
Na kundi kubwa ambao wamechukua ni vijana ambao wanaweza wakupatia kitu au wasikupatie kitu kutokana na wakati. Kwa hiyo nafikiri ni timu ambayo huwezi ukaipa asilimia kubwa, itategemeana, lakini hata muda ambao wameweza kukutana na kuweza kuanza mazoezi kitaalamu, tunashauri walau wiki 6 mpaka wiki 8 ndio unapata proper pre-season ya kuweza kujiandaa.
Ndio. Yes.
Lakini kwa muda wetu na maandalizi yalivyoanza, manake haziwezi kufika wiki 5, ni wiki 4 max ambazo tutazitumia, na wakati huo bado timu ni ngeni. Kuna maeneo mengi ambayo wamefanya mabadiliko makubwa sana kwenye safu ya kiungo, safu ya ushambuliaji, wanakutana watu ambao hawajawahi kucheza kabisa, wako tofauti katika hao wote, hamna ambaye ana experience na ligi ya Bongo.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho kinaweza kwenda kukliki au kisikliki. Kwa hiyo kwa kuongea haraka haraka nafikiri ni kama ni 50-50.
Yeah.
Sio timu ambayo katika msimu huu unaweza ukaiwekea kuponi yako kwamba unaipa. Hapana, ni mpaka baada ya kuanza msimu wakijipata, labda msimu unaokuja ndio wanaweza kaja kuwa kwenye ubora ambao huo pekee tunaozungumzia.
Salamba, experience ya timu kwa ujumla haiwezi ikawa faida kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tunajua Simba wamekwenda kutengeneza timu upya na wachezaji wengi wageni, bado mabalobalo, damu changa zinachemka, lakini kuna ile experience kama mnyama jina lake limekuwa kubwa kwenye soka la Afrika, haiwezi labda ikatia chachu yoyote ya yeye kufanya vizuri kwenye kombe la shirikisho. Iko alama pia ya mtani wake Yanga alifika fainali, na hizi timu ni kama kulwa na doto, mmoja anapofika huku mwingine anaona hapana, nikiishia njiani itakuwa kinyonge. Haya mambo mawili haya ya mtani na yeye pia kuwa timu kubwa barani Afrika kwa maana ya jina, haiwezi kasaidia labda kuipush.
Kila kitu kina nafasi yake.
Yes.
Nafasi ya ukongwe wa klabu ipo, nafasi ya kuwa na mashabiki wengi ipo, nafasi ya experience kwenye michuano mikubwa ipo, lakini ubora wa kikosi ndio kila kitu.
Okay.
Na ukiangalia kwa nini nazungumza, ukiangalia nyota wengi waliowachukua hawajafanikiwa kimataifa.
Very sure.
Wametokea kwenye timu ambazo hazifanyi vizuri kimataifa. Ni timu za kawaida, timu ambazo sio giant katika maeneo yanayotokea, lakini ni vijana wazuri.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo hawana hiyo experience ya michuano.
Ndio.
Utaniambia katika kundi lao ambao walichukua nani ambaye amefika robo finali kabingwa barani Afrika? Katika wale waliochukua, unaweza kuniambia ni nani?
Utaanza kuhesabu, utafikiria sana.
Yes.
Kwa hiyo wengi wametoka kwa timu za madaraja ya kati, lakini ni vijana wadogo, lakini wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo unapokuwa na mtu ambaye ana experience, lolote linaweza ikatokea.
Yeah.
Hii ni michuano mikubwa, ina watu wake, ina wachezaji wake.
Yeah.
Kwa hiyo bado sehemu ya pichi ndio maamuzi wa kila kitu, kwa maana ya klabu inaweza ikajua fitina za nje ya uwanja, inaweza ikapanga mashabiki, lakini wale 11 ambao wanakwenda kuanza ndio wanaweza kwenda kutoa picha ya jumla ya msimu husika.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri kusema kwamba bado tunahitaji kuwapa muda, tusiwape malengo makubwa sana ambayo yakaweza kuzidi matarajio na baadaye tukawatoa kwenye laini, kama ambavyo kipindi kile wamekuja wakina Kanuti, wamekuja wakina Sako, wamekuja wakina Banda, walipewa matarajio makubwa.
Yeah.
Yaani mtu unaanza kumchukua Sako, unamkompea na Chama, unamchukua Banda na Miquissone, ambacho kija kutokea mwenyewe ni shahidi uweze kukiona, badala yake walikuja walipotea kabisa kutokana na pressure kuwa kubwa.
Yes.
Kwa hiyo vijana wadogo wanahitaji muda. Kwa kweli inaweza kuwa ni msimu mmoja, misimu miwili, misimu mitatu ili kufikia malengo ambayo walikuwa wanakusudia.
Yeah. SALAMBA, kuna wakongwe pia pale kazini bado wapo. Yuko Fabrice Luamba Ngoma, lakini ukitazama yupo Shefondo Malone, yuko Mbavu kudunda, Mbavu kunesa, Mbavu kupanda, Mbavu kushuka. Bwana mdogo huyu ukimtazama, mtu wa kazi kweli kweli kutoka Morogoro, Mohamed Hussein Shabalala, lakini pia yuko mwingine huku Baba Esther Shomari Kapombe, ni miongoni mwa wachezaji ambao wameitumikia Simba kwa mafanikio sana na ni wakongwe kwenye haya mashindano. Golikipa Ayub Lakred. Hawa tu wamefika nusu ya kikosi, hawawezi kweli kuongeza kitu kwa wale chipukizi ambao wanaingia na kuambia kwamba haya mashindano ni ya kwetu, na wao wakajisi kama wakomavu. Haitoshi.
Kuweza kushare experience na wachezaji wakubwa ni kitu kimoja. Lakini leo hii unategemea Shomari Kapombe atadi kitu gani kingine kipi?
Okay.
Leo hii Mohamed Hussein ataadi kipi ambacho hajawahi kukifanya? Leo hii Fabrice ambaye anakwenda kwenye kustaafu mpira atakupa nini ambacho hajawahi kukifanya? Ni kama ambavyo walikuwa na kina Saido. The level is in the maximum.
Okay.
There is no way you can turn it. Huwezi kuchange tena. Pale ndio mwisho, ushafika mwisho. Kwa hiyo pengine labda tu kwenye dressing room, lakini kwa maana ya kwamba leo hii Mohamed Hussein atafanya kitu cha tofauti, hamna, ushafika tu hapo. Kwa hiyo ukiangalia timu hiyo, na ni watu ambao sasa pengine wanaanza kwenda kuingia kwenye atuombei kutokana na age na fatiki. Kwa hiyo shangaa mechi moja yuko safi, nyingine ana majeraha, kitu ambacho kinaweza kutokea kutokana na umecheza kwa muda mrefu. Kwa hiyo bado timu ni mpya, bado timu ina damu changa, lakini pia hayo maeneo ambayo tuliyozungumzia sio maeneo ambayo yanaweza kukufanya ukapata matokeo kwa asilimia 100.
Yes.
Sawa, matokeo yanaanza kwenye kudefense, lakini vile vile lazima uwe na safu ambayo inaweza kumfanya opponent asitamani kuja kukushambulia.
Yeah. Ndio.
Na kwa nafikiri kikubwa ni kwamba wamechukua wachezaji wengi wapya kwenye kila maeneo kwa lengo la kutaka kutengeneza timu mpya, na kwenye timu mpya lazima uweke kipengele cha muda.
Kwako Simba haitakuwa na guarantee ya kufanya vizuri.
Yaani siwekei, yani huwezi nikasema niweke turufu kwamba atafika makundi, atafika robo finali, hapana.
Yeah.
Inaweza ikatokea. Ikitokea it's good. Isipotokea hatuwezi kuwalaumu kwa sababu ni timu mpya inatengeneza kikosi chake. Kwa hiyo huwezi ukaigarantii. Yaani nitakuwa ninaikosea taaluma yangu niseme leo Simba anafika nusu finali. Yaani nimeangalia base zipi sasa? Sina base ya kuweza kuzungumza.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri imekaa hivyo.
Sawa, bwana Kipingo Enterprises wananivuta shati kweli kweli, wananiambia wewe ambaye nyumba yako ina fungus lakini pia ina changamoto nyingi mno, huenda rangi yake haigandi bwana, inabanduka baada ya kuiweka. Waone ili wakupe kitu bora. Kisima chako kazi yake ni kutunza maji, lakini chenyewe kinavujisha, hakina siri hiko. Pata kitu kizuri kweli kweli ya kutoka Kipingo Enterprises. Lakini kama itoshi, umejenga mjengo wako, umepiga zege lako la maana, lakini unyevu nyevu bado unasumbua, unapenya mpaka ndani, nyumba inakuwa haieleweki bwana. Kwa nini uteseke ama upate shida? Kamata kitu kidogo sana kinaitwa Kipsil Finish PVA, ni kiboko kweli kweli. Hiyo utaitumia kwenye kuskim, utaskim sehemu hizo ambazo nimezihitaji, ambazo huenda zinaleta ukorofi na mambo yakawa mazuri mno, hautajutia bwana. Hawa ni mabingwa kweli kweli, wanapatikana Mabwepande, karibu na njia panda ya polisi. Ukifika hapo utakutana na ofisi ya makampuni kubwa ya Kipingo Enterprises, alafu utahudumiwa vizuri mno na huduma zote zinapatikana hapo za ujenzi. Unahitaji nini? Fika Kipingo Enterprises wamalize shughuli yako. Mimi Naitwa Nicholas John Kinita Sisco, atakuwa umefanya vyema mno. Dominic Salamba amezungumza mengi mazuri na matamu kweli kweli. Tusubiri kuona je, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba nini watakwenda kuonyesha. Nikupongeze wewe ambao ulikuwa nasi sako kwa bako, umeselelea matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na tashwishi yoyote kutoka hapa hapa Data Sports. Hakika no bla bla, kwa heri.